Spika wa Bunge la Kitaifa, Gavana wetu wa kaunti ya Bungoma, wabunge walio hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Makali, nimeona ma MCAs wangu walio hapa, Mheshimiwa Mabonga, wazazi wapenzi, marafiki wa shule na wanafunzi, mabanati, mabinti, hamjambo. Mimi nitakuwa mchache na mfupi wa maneno. Kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Spika kwa kuleta marafiki hapa Cardinal Otunga kuwekeza katika bweni ambalo wanafunzi wataweza kupata pumziko na usingizi wa pono, ila wanapolala kifudifudi au kichalichali, bora waamke mapema mafunguli ya ng'ombe, wabukue vitabu vyao na wabobee katika masomo. Mheshimiwa Spika, mimi ningependa tu kusema kwamba inakugharimu moyo na uwezo wako kuleta marafiki ambao wanaheshimu mwito wako na ambao wanajua taabu za mzazi wa nchi ya Kenya. Vile vile wewe uliniambia Mheshimiwa Spika, na kwa kimombo ulisema the status and any ranking of a state in state of civilization is determined by the way it takes care of the multiple or the vulnerable. And the vulnerable people here are the women, disabled, and the young people. And in this regard, Honorable Speaker, the young person we are talking about is the girl child of Cardinal Otunga Girls. So it shows you, Mheshimiwa Speaker, kwamba wewe unajua kule unakokwenda, lazima sote tutembee na wewe, kwa sababu safari ya sasa lazima tuanze pamoja na safari ya mbali lazima tutembee pamoja. Mheshimiwa Spika, nimeona walimu wenzangu pale wameng'ara sana. Mimi ni mwalimu wa shule ya upili, na wakati mmoja nilijaribu kuomba kazi shule ambayo mwalimu mkuu wenu alikuwa anafunza na Machanja Secondary School, lakini sikupata nafasi kwa sababu wengi walikuwa huko. Nikapewa nafasi Baptist Girls kwa mwalimu wenzako Madam Rose. Walimu nawashukuru sana kwa juhudi za kufunza hawa watoto. Naomba Mungu awatangulie na wape neema ya kuwafunza. Mimi nami nitawapia shilingi 20,000 walimu wenzangu ili msikate tamaa. Kama Mheshimiwa Spika alinitoa darasani na kunileta mpaka niwe senator wa kaunti ya Bungoma, si lazima tumshukuru sana. Nikimalizia Mheshimiwa Spika, wazazi nawashukuru mlinipa kuwa senator. Kazi yangu kama wiki iliyopita, wiki hili tumepitisha fedha ambazo lazima zikuje katika mkoba wa serikali ya kaunti. Fedha hizo Mheshimiwa Governor atakuwa anawafanyia kazi. Nilikuwa natazama televisheni Tanzania, Tundu Lissu alikuwa anasema kazi ya mjumbe sio kuimba kwaya ama kutunga nyimbo za kumtukuza Mheshimiwa Rais ama kuwatukuza viongozi, lakini ni kushinikiza maendeleo ambayo lazima yabadilishe maisha ya mtu wa kawaida. Na ndio kwa sababu nashukuru gavana huko hapa. Kazi yangu naijua Mheshimiwa Gavana, pale palipo na makosa mimi nakwambia unanyoosha na tunasonga mbele. Kwa sababu Bungoma tuko katika safari ya mapishano. Nimeona gavana wa Trans Nzoia anakuja hapa Bungoma kutufunza kufanya kazi ya maendeleo. Kule Trans Nzoia mradi wa mabweni kama haya hakuna. Kule Trans Nzoia hakuna ofisi ya kupata passport za kwenda ng'ambo. Kule Trans Nzoia hakuna hospitali ya rufaa level 6 ambayo iko huko. Kule Trans Nzoia hawatakuwa na kiwanda ama kiwanja cha ndege kama kile kitakuwa pale Matulo. Mimi naomba watu wa Bungoma, sisi tunajua tunatoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Na wasione tumenyamaza wakifikiria kwamba sisi ni wapumbavu na hatujui kazi yetu. Lazima tutembee pamoja chini ya Mheshimiwa Spika, kwa Kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mliona majirani wetu Kakamega walikuwa wanapiga nduru kwamba tumetoa mamlaka ya makao makuu ya mkoa wa Magharibi kutoka Kakamega kuja Bungoma. Na unapata watu wa Bungoma wenyewe ndio wanatuvuruga, wanataka sisi tupoteze muda tukigombana, ili hali kaunti za nchi ya Kenya ziko katika mbio ya kuboresha kaunti zao. Viongozi wa Bungoma, sisi tuendelee na safari. Wazazi tutatembea pamoja. Juzi nimekuwa na Mheshimiwa Oparanya tukiimarisha mmea wa kahawa. Tumekuwa juzi na Waziri Kagwe tunataka kuboresha wale ambao wanafanya ufugaji wa maziwa. Hiyo ndio kazi ya viongozi wa Bungoma. Mheshimiwa Spika, on Thursday mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ukulima, uchumi samawati na mifugo, Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia atakuja mbele ya kamati yangu mimi kama mwenyekiti aweze vile vile kuwajibika kwa kazi ambayo anafanya kule Trans Nzoia. Naomba mweke televisheni zenu wazi, muone jinsi tutakaragazana katika kazi ya kujenga watu wa Kenya, na yule ambaye ana makosa lazima awajibike. Na mheshimiwa, mimi naomba siku za Biblia tulimwachilia Barnaba, wakamsulubisha nani? Yesu. Barnaba ako Trans Nzoia, Mheshimiwa Spika, mtuachie tumsulubishe na tuondokee njiani. Tuko pamoja watu wangu? Mheshimiwa Spika, sitaki kupita hapo, but to thank you and to pray that the people of Bungoma support our leadership. Kwa hayo mengi, Mwalimu Mkuu, thank you for the good job you're doing. Nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe Deputy Speaker aanzie hapo na karibishe Mheshimiwa Governor.
Yule mgeni nani atamleta? Speak.
Speaker atamintroduce.
Thank you. Asante sana mgeni wetu wa heshima, Mheshimiwa Daktari Moses Masika Wetangula, gavana wetu wa jimbo la Bungoma, Mheshimiwa Ken Makelo Lusaka, Director wa KPC, KPCS, Mheshimiwa wa area hii, Mheshimiwa Nyongesa, na waheshimiwa wote ambao wako hapa siku ya leo, principal wa shule hii, school management, wanafunzi na wazazi na wageni wengine wote, amjamboni. Amjambo tena.